Haya, nilikuwa spika lakini nimewachana kazi ya spika, sasa nimerudi kama mbunge. Magoto nga. Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa wananchi. Mimi nimesikia watu wameleta hapa mada ati anatembea atakuwa president. Tujakataa anatembea anaweza kuwa president, tujakataa. Lakini kitu moja nataka niambie, anatembea popote yako kitafanye aweke Waluhya pamoja. Akiweka Waluhya pamoja, mimi najua Waluhya ni watu wengi hapa Kenya, lakini unapata ikifika wakati election Wakikuyu wako na kura kushinda Waluhya. Sasa nashindwa kura za Waluhya zinaendanga wapi? Mimi nataka kuambia Waluhya, unapata Mluhya anazaa watoto sita, mama mmoja anazaa twin mapacha sita, na Mkikuyu anazaa mtoto mmoja. Nikifika siku ya kura, unapata Wakikuyu ni wengi kushinda Waluhya. Mimi kuna sister ya mamangu ni Mluhya, ako na watoto 12. Amezaa twins, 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 kila mtu ni twin. Hadi amejaza kwa boma, hadi bwana wake alikimbia kwa sababu mama amezaa watoto wengi. Mimi nataka niambie Waluhya, anatembea kitu utafanya, weka Waluhya pamoja. Ukishaweka Waluhya pamoja, ndio utachukua hii kitu ya president. Nikiongelea mambo ya AU, mambo ya AU, wachieni watu wa AU. Watu wa Kenya wachane na mambo ya AU. Raila mwenyewe anajua kama anataka AU kama hataki. Na unajua nyinyi mnaweza lazimisha Raila aende AU ni kumbe hataki. Unajua Raila ni mtu wa PR. Raila ni kama ameenda tu pale analazimishwa na ile kiti. Raila bado anataka aende shaka ya 2027. Ndio kwa sababu Raila mnamlazimisha na hii AU. Unajua Raila, huyu Raila maybe atakosa kufanya handshake kama ako kaburini. Lakini kabla Raila bado yako hapa, bado anatembea. Raila bado atafanya handshake hadi wa mapresident wote. Na Raila hata ikuwe 24 2042 bado atafanya handshake. Kwa sababu Raila wapendi penye mko hapa. Nyinyi sisi hapa bunge leo tumesanya pesa, tumetengeneza sikukuu yetu. Raila amewatumia? Raila hajawatumia. Wao viongozi watupendi. Kitu tunafaa tufanye kama vijana ama wazee ama wamama, sisi wenyewe tujue tunatetea maisha yetu. Raila hatupendi. Raila huyo atufanyisha kazi mingi tukafanya maandamano. Raila tufanyisha tukaenda tuka collect signature hapa tukaleta. Raila akatuambia anapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Raila akatufanyisha sijui mara wakaita dialogue, wakaita wakaenda kuongea kwa Bomas. Akafanyisha Kalonzo kazi ngumu hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Hakuna kitu alileta. Tunasikia tu pesa yetu inatumika huko. Baadaye Raila akasema mkono wa William Samoei Ruto ni chafu, iko na damu. Sasa mimi nauliza Raila Amolo Odinga, mkono wa William Samoei Ruto ilikatwa ama ule si William Samoei Ruto mwenye alikuwa anaua watu wenye ulikuwa unasema? Mimi nataka niwaambie Raila Amolo Odinga ni mtu apendi wa Kenya. Kama Raila anapendanga wa Kenya, wakati anaenda kufanya handshake, ulishasikia alichukua mtu mgani mwenye mama yake, mtoto mwenye hapa Jacaranda kuna mama anaitwa Mama Derrick. Mtoto wake aliuliwa pale na hakuwa anaenda maandamano. Niwaulize swali, alichukua Mama Derrick? Wacha na Mama Derrick. Kuna kijana alishutiwa hapa mguu, alikuja hapa siku nyingine. Nakumbuka hata hiyo clip niko nayo, kama Raila anitumia namba yake nimtumie clip. Huyo jamaa na mguu mmoja kwa sababu ya Raila Odinga. Alishutiwa pale tulikuwa kwa maandamano. Raila aliwahi kuchukua wazazi wao kijana? Hajawahi. Raila Amolo Odinga Mama Pendo. Huyu mtoto mdogo alikufa, alichukua Mama Pendo. Na wao ni Wajaluo ndio hesabu. Na wewe sasa unapiga hapa Raila atakusaidia. Wewe unaishi kwa kibanda hapa chini, nyumba inakushinda kulipa 2000, nyumbani kwenu imekushinda kuenda, kazi huna, unakuja kukaa hapa kwa gunia, unaongelesha microphone, unakuja unaambia watu Raila atakuwa president. Mimi nataka niwaambie for free. Kama mtu hata kama ni msichana unataka kutongoza, msichana kama akupendi, wachana na huyo msichana. Ni kama Raila Odinga ni msichana. Tumetongoza Raila ya kutosha, tumechoka na yeye. Wachana na huyo mzee arudi kwa Bondo. Na Raila alisema mzuri siku alikuwa huko akifanyiwa interview, alisema yeye si Mkenya. Yeye alitoka sijui Sudan Mamilambo. Arudi huko Milambo kwako huko. Sudani Kusini, chukueni huyu mzee wenyu muende na yeye. Tumechoka na huyu mzee. Mimi hata mniite Jakuria, mniite Jakisii, mniite ja Uganda, mniite Jakochia ama Jakowiny, nimekubali nikuwa Jakowiny, lakini nitaambia Wakenya ukweli. Huyu Raila ako na kampuni ngapi? Raila ako hapa na kampuni ya gas, ashachukua Jaluo Mganda akapeleka kazi. Wewe unamwitaita jina yako kwa na kazi? Kubeba tu gas, kupanga gas unaweza kushinda, lazima inataka masomo. Kampuni ya malasa zinataka masomo gani? Kumwaga tu malasa, kumwaga kwa drum ni lazima usomeshwe. Eh? Ni wacha niwaambie kitu moja. Huyu Raila Amolo Odinga anatuleteanga viongozi wenye tupendi. Raila ikifika wakati ya nini? Inaitwa nomination.
Raila bali watu waende nomination, Raila analeta kumbe ashalipa goons. Waende wachokore hiyo nomination, watu wapigwe, alafu wapatiwe watu tiketi wenye mpendi. Na nyinyi Wajaluo wajinga, tunadanganywa hapa, mpigeni suit. Mkishapiga suit, wakina mnaleta watu wanaenda kudansi nini? President kama Siaya, roundabout iko hata Siaya. Yaani utembee Siaya utaona hata mzungu, utaona hata muhindi. Ataenda wapi?
Hakuna kitu ya kuona.
Hakuna kitu ya kuona. Na nataka niwaambie Wajaluo wa Siaya, sisi watu Wajaluo kutoka Homa Bay, Wajaluo kutoka Migori, tumesaidia mzee wenu ya kutosha. Ukienda Migori, Migori inafunganga maandamano, huwezi toa kichwa hivi. Na Siaya wanaendanga maandamano. Waoga number 1. Watu wanasaidianga Raila ni Kisumu, Migori, Homa Bay, lakini watu wa nini wanaendanga? Huyu Raila mnasifu saa hii hapa, masemeji wako walimkimbia. Wetangula si msemaji wa Raila. Same wako same so, Western. Mudavadi si msemaji wa Raila. So walimkimbia. Hadi watu wale tumbo kubwa, so walimkimbia. Governor wa Busia si msemaji wa Raila, ameoa huko. So walimkimbia wakaenda kufuata pesa ya William Samoei Ruto. Saa hii nyinyi mnakuja mnatuambia tu support kama msemaji wako ndio alimkimbia, na mimi hata sijaoa kwa kina Raila, nimsupport kama nani? Mimi nimeteseka, nimefungwa jela miezi 2, bibi akaniacha. Sina bibi, sina kazi kwa sababu ya Raila. Alafu unaniambia mimi ni support Raila. Sasa alisema wache huyu kijana kufie ndani. Hata sasa mnaniambia ni msifu. Siwezi sifu huyo mzee. Mimi nataka niambie Wajaluo, raundi tusiangalie huyu mzee. Huyu mzee hata msifu naenda miaka nenda miaka rudi. Huyu mzee kuna one day one time lazima atarudi hapa chini. Ama nadanganya? Atakaa milele na milele. Hii ndio time yenye kutafuta kiongozi mwenye atawabeba. Raila, hata Raila asimame 2027, Raila hawezi fanya rally mbili kwa usiku. Raila mwenye analala kwa podium akoto hivi, anangorota. Raila peke gani? Peke gani bwana? Nikimalizia mambo ya William Samoei Ruto, mnasema ati wale mwenye walimweka sijui kwa sanduku. Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, ukiona vijana wanafanya hivyo, vijana wamechoka na ujamaa pia. Na nyinyi mnadanganya na William Samoei Ruto. Wakenya kama mko na akili mkishikana mzuri. Bwana, saa 11 tutakuwa tutamalizana hao wazee bila kondom, mtawachapa tu maji wakiendanga bila kondom. Unamgonga tu shot moja ni ndani. Bora tu tushikeni kura na tusiangalie. Mimi nawaomba vijana, tusiangalie mtu. Ukijua una kazi, ukijua renti na kusumbua, ukijua mtoto wako haendi shule, Mungu mmoja, shika kura, tupeleke wa jamaa nyumbani. Hawa jamaa wametudanganya miaka nenda miaka rudi. Saa hii maisha imepanda, mtu anakudanganya tu unga ni 100. Enda uulize soko ni pesa ngapi? 165. Wewe unalipwa 500, unatembea nayo kwa barabara unaongea peke yako. Unapata mtu anakonda, wale wakina Samoei Ruto kitambi nakuja. Kwa sababu wewe sasa umelipwa hata una pesa, utaenda nyumbani aje? Utapelekea mama yako hakuna. Umemaliza 1 year Nairobi, utapelekea mama yako hakuna. So utabidi ukae Nairobi ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kwa sababu mtu hawezi enda nyumbani hana kazi. Pesa analipwa imsaidie, analipwa pesa duni. Na watu wameleta hii shida yote. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Ama nimedanganya? Nimedanganya. Waende ama wasiende? Waende ama wasiende? Waende ama wasiende? Waende, tumechoka nao. Mambo ya handshake tumechoka nayo hii Kenya. Na tunataka kusema president mwenye ataingia 2027 hatutaki handshake. Tunataka full bread ndio tunataka. Asante.